Kwa jina naitwa Isaya Beda Faustin, all the way kutoka Kwetu Bongo TV. Kama bado hujaweza kusubscribe YouTube channel yetu, cha kuweza kufanya ni kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video yako. Pembeni ya neno subscribe kuna alama ya kengele. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele, hapo utaweza kuona sisi kila muda, kila saa na kila wakati tunapo upload video zetu, utakuwa kwanza kuzipata. Leo niko mitaa ya Temeke, Buza kwa Mama Kibonge. Niko na msanii wa Singeli. Sio mgeni machoni petu, tunamfahamu sana na nyimbo zake tushazisikia sana tu. Natumai utaipenda. Just kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa show.
Sema unataka nini mama? Sema. Basi sema nikupe nini mama? Weka. Nitakupenda mpaka mwisho na nitalinda penzi lako ili mradi heshima yangu isipotee. Ulivyoondoka mimi nilijuta nikakumbuka uwepo wako nikamini kuwa kuna kama wewe. Na cha kwanza hawajui umenipa nini wewe, na ndio maana sitoki kwenda kwa mwinginewe. Hawajui umenipa nini wewe, na ndio maana sitoki kwenda kwa mwingine. Na mama naogopa nopenda majina oh, wataniacha nikiwa sina mi. Basi sema unataka nini mama, basi sema nikupe nini.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, leo niko na msanii wa Singeli, si mgeni machoni kwetu na si mgeni masikioni mwetu tukimsikia. Anaitwa Muddymsanii. Leo nipo kitaani kwao hapa, niko na washikaji zake hapa nini, umeona bana, tunapiga story mbili tatu kama kawaida yetu kuhusu muziki na maisha binafsi. Ni aje bro?
Da, fresh mzee.
Wewe ni msanii ambaye mimi mwenyewe kwanza ni favorite musician hapa Tanzania, kwa staili ambayo wewe unaimba ya muziki wa Singeli. Mimi nataka uniambie, mimi nakufahamu wewe kama Muddymsanii na watu wengi wanakufahamu kama Muddymsanii, lakini hawajui jina lako halisi. Jina lako halisi ni nani?
Naitwa Muhammad Ibrahim.
Muhammad Ibrahim. Safi sana. Na mimi nataka uniambie jinsi ulivyokuwa, umeona bana, na familia yako ilipokea vipi wewe katika swala la kufanya muziki wa Singeli, ikiwa familia nyingi au wazazi wengi wanajua muziki wa Singeli, umeona, wangi wao ni muziki wa wanaofanya wauni. Umeona, je, wewe familia yako ilipokea vipi?
Kiupande wa familia yangu mimi support yangu kubwa sana ipo kwa mama yangu. Kwa yeye alivyogundua kwamba mimi nina kitu, hakuweza kunikataza kwa sababu alikuwa na imani ndio kipaji changu. Kwa anaweza, yani alikuwa anafikiria kwamba wenda siku nikaja nikabadilisha aina pia ya muziki. Kwa hakunichukulia vibaya kwa kweli.
Je, katika swala la kuchagua jina, kwa nini usichague jina lingine ambalo liko vizuri kidogo, lina yani ile kama ya kistar star hivi? Kwa nini umechagua kuipendekeza Muddymsanii?
Sikutaka kutoka nje na jina langu zaidi kwa sababu halafu pia ili Muddymsanii mimi nilipewa, sijajipa mimi mwenyewe. Kuna brother tu ambaye nilikuwa nafanya naye hizi harakati, yeye ndo alianza kabla ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi kuna issue nje na kuimba nilikuwa nazifanyaga na yani za sanaa nazo pia. Kwa hiyo ndo alinipa hilo jina. Kwa hiyo sikuweza mimi kujibadilisha kwa sababu watu wengi walianza kunifahamu kabla, walifahamu Muddymsanii kabla sijaanza kuimba.
Pia kama nilivyotangulia kusema hapo awali, wewe ni kati ya wasanii ambao mimi nilikuwa nawafuatilia muda mrefu sana na napenda kazi zako ambazo unazifanya. Na tunafahamu, mimi mwenyewe katika swala ambalo nafanya la utangazaji, kuna watu ambao mimi walinipelekea mimi kufanya hiki kitu. Umeona? Sasa sijui kwa upande wako kuna msanii ambaye alikuinspire kufanya muziki wa Singeli?
Mimi binafsi nilikuwa napenda kufanya kwa sababu nilikuwa na washikaji zangu wengi wanafanya. Sasa kitu kilichofanya mimi nifanye huu mziki, walichokuwa wao wanakifanya, in short nilikuwa mimi labda sometimes labda wako studio hivi wanafanya, utasikia dogo njoo tusaidie sauti fulani hapa, njoo tusaidie hiki. Kwa dakika za mwisho nikaona mimi mwenyewe mbona naweza nikafanya, alafu walichokuwa wanakifanya wao kilikuwa ni tofauti, alafu nikasema kwa nini isitoke labda staili nyingine tofauti, kwa sababu wao walikuwa na staili moja tu. Ulikuwa hata ukiwasikiliza kwa utofautisha uwezi. Kwa mimi nikaona kwa nini nisifanye kitu tofauti na wao. Kwa mimi mwenyewe niliamua kufanya. Wao hawakunifanya mimi, yani nikafanya. Mimi binafsi niliamua acha nibadilishe tu muziki wao. Kwa mimi hakuna msanii alionifanya mimi nikafanya, ila mimi mwenyewe nilifanya kwa kuwa mwenyewe nimependa nifanye kitu tofauti.
Okay. Nataka uniambie, zamani ulikuwa unatoa nyimbo back to back, yani bumper to bumper. Lakini sasa hivi imekuwa kama imesizi hivi. What's happened?
Zamani nilikuwa nafanya vile kwa sababu nilikuwa sina uongozi. Nilikuwa management yangu, kichwa changu mwenyewe, management yangu labda washikaji kama hivi, wao tufanye, tufanye. Tufanyaje, tufanyaje. Yaani ile ilikuwa pia haijengi kwa upande wangu.
Utabaki tu kusema dogo anajua lakini maendeleo hana, dogo anajua hivyo, yani hivyo hiyo kitu. Sasa hivi na uongozi, kwa hiyo siwezi nikafanya tu kama zamani vile. Sasa hivi inabidi ukae chini uandae project, unajua kabisa inaanzia wapi inaishia wapi, hivyo nini itakachokuingizia, ndio hicho sasa tunachoangalia, kwa sababu sasa hivi mziki biashara mzee, huwezi kufanya tu ili mradi unafanya, yani haileti maana.
Na pia kuna ugumu gani ambao ulikuwa unaupata ulivyokuwa hauna management, na ugumu gani unaupata wakati upo ndani ya management?
Ugumu wa zamani, ndio maana hata iko kipindi ambacho nilichokuwa natoa nyimbo sana, unaweza kukuta labda Mudi sina show, ili nipate show inabidi nitoe nyimbo, si ndio? Sasa ili nitoe nyimbo nipate show niingize hela, hiyo kitu ya zamani, kwa sababu nilikuwa niko peke yangu. Sasa hivi na management, siwezi nikatoa nyimbo ovyo kwa sababu management inaniangalia kwa kila kitu. Sasa ndio maana unakuta story nyimbo ovyo na sina hizo stress za muziki, kwa sababu zamani nilikuwa nakuwa na mawazo mengi, kila kitu nakuwa najifikiria mimi mwenyewe nafanyaje. Sasa hivi mimi nafikiriwa, ina maana watu nilikuwa nao sasa hivi naweza nikasema nashukuru sana kwa vitu vingi. Yaani sasa hivi nashukuru kwa vitu vingi na kuna nafasi kubwa kwa upande wangu naona zinanyooka tofauti na zamani. Kwa sababu zamani kila kitu nilikuwa ni mimi mwenyewe, sasa hivi kila kitu ni watu.
Tuzungumzie kwenye makru ya mziki. Tulikuwa tunaona zamani TMK Family, TMK Halisi, hata kwenye Singeli pia kuna Makers Gang, kuna au kina Manifongo na wao wameanzisha crew yao. Wewe kama msanii wa huku Buza, umeona bana, una mpango gani wa kuweza kuanzisha crew au tayari huko kuna crew yako ipo?
Mimi kuanzisha crew hiyo kitu nilifikiria, ila siwezi kwa kweli. Unafiki mwingi. Alafu wasanii wa Singeli wengi hatupendani.
Kwa nini msipendane?
Si uswahili mwingi. Kwanza mimi na wasanii wa Singeli tofauti, nawachukia kwa sababu tushajua kwamba sisi wenyewe hatupendani. Ndio maana mimi na msanii wa Singeli simpendi msanii wote wa Singeli.
Kwa nini usimpende msanii wa Singeli ikiwa mnafanya wote ni staili moja?
Sisi ni wanafiki.
Kwa nini wanafiki?
Si uswahili, sijui ndo tuseme, sijui ulimbukeni, sijui ni nini, lakini sisi ni wanafiki. Kwa hiyo sasa huwezi kujiandalia mazingira ya kifo wewe mwenyewe, siwezi.
Aha. Pia kuna wimbi la wasanii wa Bongo Flava kuingia katika huu aina ya mziki ambao nyinyi mnafanya. Mimi nataka niambie moja, inajenga au inakuja kuwapoteza nyinyi kwenye game, yani mtoke nje ule mziki sasa uwe wa kwao?
Ile kwa msanii asiyekuwa na uwezo kwa upande wake lazima aumize kichwa, kwa sababu ndio maana tunarudi tena, msanii inabidi ufanye kitu cha kwako. Leo mimi najivunia, mimi ndo nilianzisha Singeli Melody. Ni mimi, ni style hizi nimeanzisha mimi. Kwa hiyo najivunia hiki kitu mimi ni cha kwangu. Kwa hiyo akija mtu mwingine kufanya, sasa nafanya cha kwangu, hawezi kunitoa katika game. Alafu pia wale sio kama hicho wanataka kufanya muziki. Muziki wamegundua waimba singeli wengi akili zetu ni ndogo sana, kwa sababu mwimba singeli anaweza akapambana na wewe hapa. Yaani akapambana labda in short ni wewe unakuja kwangu dogo, mimi natia hela hapa. Au huna pesa, unanipa tu mawazo, tunahangaika tunahangaika, niko na wewe. Kesho mwimba singeli akampata mtu kamnunulia jeans na t-shirt yake nini, si unajua kamnunulia kicheni, kashapagawa, kashakusahau wewe. Sasa Bongo Flava wengi huwa wana akili nyingi sana. Na wasipoangalia waimba singeli muziki watakuja watausahau kwa kupitia nini? Hawa washikaji. Alafu kwao sasa hivi ni pagumu. Bongo Flava sasa hivi ngumu. Kwa sababu nakwambia hivyo, leo ukija ukimzungumzia msanii wa Bongo hapa tambua ni Diamond. Unaweza kunitajia star wa singeli ni nani?
Sijamsikia, niambie Star Singeli ni.
Hawezi akawepo, kwa sababu muziki wa singeli mnapokezana. Unaweza kusikia wiki hii Mudi, wiki inayofuata sijui kaingia mtoto gani, wiki inayofuata sijui mara Dula. Yaani muimba singeli sijamuona star mimi, hakuna. Lakini star wa Bongo Flava yupo Diamond, yupo Tambua Alikiba, yupo Tambua na, lakini muimba singeli star hakuna. Na maana ujue muziki bado haujapata mtu. Mimi na plani za kuwa star wa singeli mimi, ila sijui kama wengine wana plani za kuwa star wa singeli, kwa sababu mpaka sasa hivi sijamuona star wa singeli na hakuna.
Pia una plani za wewe kufanya mziki wa Singeli na kumix na msanii wa Bongo Flava?
Yeah, na nimeshafanya tayari.
Na ni nani huyo?
Usijali, kazi zipo, project ipo ndani. Kwa hiyo muda wote atakapokuwa tayari tutakutana tena Bongo TV, tutaelezana bwana, kazi ipo hii hapa hivi na hivi, maisha mengine yataendelea.
Au sio?
Yeah.
Aha, shukrani sana. Na mimi nataka uniambie kwa mwaka 2019 Tumeona nyimbo nyingi sana zimetoka.
Yeah.
Sio Bongo Flava, sio Singeli, sio design nyingine. Zimetoka nyimbo nyingi sana kutoka 2019 mpaka sasa hivi mwezi wa 4 2020. Mimi nataka nikupe jukumu wewe. Mkononi nimekupa tuzo ya msanii bora wa kiume katika mziki wako unaofanya wewe wa Singeli. Wewe ungeipeleka kwa nani?
Kwa anaimba Singeli sasa hivi.
Kwa mwaka 2019.
Kwa walioimba mwaka 2019 walikuwa wanaimba vizuri?
Wewe nimekupa tuzo ya msanii bora wa kiume Singeli, wewe ungempa nani?
Mimi ningempa Muddymsanii tu, sijamuona mwingine anaimba.
Ungempa Muddymsanii? Aha, nataka unipangie listi. Najua tunafahamu Bongo hapa sio wanaofanya mziki hawako pekee, wako wengi, lakini nataka nikupe jukumu la unipe top 3. Lakini huu mtu wa tatu mimi nakutajia na kuwekea Manifongo. Namba 2, namba 1 wewe ungepeleka kwa nani?
Mimi moja yangu, mbili za kwangu, tatu ya kwangu, nne ungempa Fongo pia. Yaani hizo tatu zote ungeniachia kwa sababu sioni mimi wanachokifanya. Unajua kinachowabeba kikubwa ni promo. Afu labda tu nikupe siri moja. Sasa mwana umenichimba kweli mwanangu.
Ndio.
Nakupa kitu kimoja. Mimi najua mpaka na kela. Alafu kitu ambacho hawataki Mudi aende mjini, wanajua nikipita hakuna atakayepita. Ila si mwaka mjini tunaenda mzee. Amini serious. Kikubwa hicho. Yaani wanakaza kwa sababu wanajua kuna mtu akipita patakuwa patoshi. Mzee mimi najua. Alafu mziki wa Singeli upo chumbani kwangu. Kwa hivyo yani.
Bana, mmemsikia Muddymsanii anakuambia mziki wa Singeli upo chumbani kwake na anajua mpaka anakera. Na niko na washikaji zake hapa. Je, hawa washikaji zako ni watu ambao uko nao toka una hustle, au ni watu ambao wamekaa tu baada ya wewe kuweza kuswitch style yako ya muziki?
Amna. Mimi washikaji zangu, mimi damu zangu, wanangu. Yaani wanangu sana. Afu hawa waishi na Muddymsanii. Hao wanaishi na Mohamed. Ndio maana nikakwambia poa, ingia mtaani, umeona tumekaa hivi. Lakini na kwa sababu nilivyoongea na wewe, yani hujaniletea mambo mengi hivyo nini, unajua mimi sikufichi. Labda mimi nikwambie kitu. Mimi najiona kwanza, mimi sometimes ngajijibu jeuri hata mwenyewe afu nikalia. Hilo swala kama unalisikia ni kweli. Lakini najiona inategemea umenionyesha nidhamu gani. Mimi naloa kiuni, unajua mimi naloa kiuni. Lakini maisha ambayo mtu atakapokuambia Mudi anajiona, wewe muulize tu kitu gani alichokufanyia. Mimi ukiniletea ustaa mimi nakuletea ustaa. Yaani ukiniletea ustaa mimi nakuletea, kwa sababu kuna ustaa kuna superstar. Wewe ukiniletea ustaa mimi nakuletea superstar. Yaani superstar. Hawa mimi wanangu tunaishi kifeni. Yaani ni hivi, unajua hivyo. Ninachokula mimi wanakula, siku tunashindana njaa, tunashinda baridi hivyo, yani hivyo si ndio maisha yetu. Kwa hawaji kwa sababu ndo eti Muddymsanii eti ndo hivyo ndo hivyo, kwa sababu kama ukizungumzia usanii hata mchizi naye anaimba.
Huyu hapa huyo eh?
Yeah. Naye anaimba.
Aha.
Kwa naye kama mazingira yao basi tungevimbiana. Lakini mimi wanangu siishi nao kwa sababu mimi ndo hivyo, wao waishi na mimi kwa sababu mimi ndo hivyo. Tunaishi kifriend ndo hivyo yani, kwa sababu wao wanaishi na Mohamed, hawaishi na Muddymsanii.
Aha, umeniambia hapa kuna msanii anaimba. Inakuwaje bro?
Ah, fresh basi.
Wewe jina la usanii unatumia jina gani?
Mimi natumia Daiso Sexena.
Daiso Sexena. Aha, jina zuri. Jina halisi?
Osman.
Othman. Othman nani?
Osman Rajabu.
Othman Rajabu. Wewe kama msanii mchanga ambaye ndo unakuwa upcoming, sio?
Yeah.
Changamoto gani ambayo unaipata?
Da, changamoto nyingi sana zipata. Kwa sababu ukiangalia game la Singeli sasa hivi blaza lipo moto. Na nikiangalia mimi uwezo wangu ninavyojiona naweza nikaprove kama wanavyoprove wao.
Je, una switch style kama anayofanya Muddymsanii au unakuja kivyako na wewe?
Mimi nakuja kivyangu.
Aha. Je, kuna plani za kufanya ngoma na Muddymsanii?
Ah, hiyo yote malengo na hapo na itatokea tu.
Aha. Kitu gani ambacho unakuwa ukikaa hivi labda na washikaji wanakuwa wanakushauri na wewe unatoa support gani? Yaani ule ushauri wao wewe unauchukua vipi?
Unajua unapokaa na wana ambao wanakusupport kimziki na mwenyewe akili lazima ichangamke. Mimi nakaa na wanangu wananisupport kimziki. Nachangamka kiakili yangu, nachangamka na mafanikio nayaona wanangu wanaonipatia. Najitahidi wanavyotaka wao ndo wanavyofanya.
Aha. Lini ulianza kujigundua kwamba mimi na kipaji cha muziki inabidi nianze kuimba?
Ah, swala muda sana nimejigundua. Sema nilikuwa sina ule mood. Si unajua mziki lazima una mood nini.
Kila unapoona wenzako na improve na lazima ujiweke mbele. Sasa hivi najiona kabisa power ipo.
Je, ulifanya kwa moyo kwamba mimi na kipaji au baada ya kusikia mtu fulani amefanya basi na mimi inabidi nifanye?
Hamna, muziki mimi upo kwenye damu. Alafu mimi na kipaji blaza. Yaani tukisema uhalisia, mimi na kipaji.
Unaweza kumzidi Muddymsanii, eh?
Ah, hiyo inategemea kwa sababu style yake nyingine na mimi style yangu nyingine.
Hebu nipe style yako kidogo.
Poa. Hey, si bora nipe pombe nilewe kuliko mimi kuishi na wewe. Nimekubali niache mwenyewe, kama mazoea nitazoea tu. Ingawa kwenu shatoa barua na ndugu zako wote wanajua, wazazi wako wananitambua, nikija kukwacha watanionaje? Watanionaje? So kama mama rao sikupendi, tatizo lako ameshapita wengi, wakina makoko mtairendi, wengine ndugu zangu utafanya nigombane nao, na penzi langu umelivua nguo. Yeah.
Aha. Hii nyimbo ni freestyle umepiga hapa hapa au ni message sent hii?
Blaza, sisi watu wa kutunga kokote pale. Unajua msanii lazima unamudu kokote. Sasa unapoona kamera, unapoona nini, lazima ile mzuko unakuwa unapanda kidogo. Vovote vile unavyotaka wewe, sisi tunafanya kwa sababu unavyoona vitu kama hivi lazima kidogo uchangamke blaza. Si unajua?
Aha. Narudi kwa Muddymsanii. Kitu gani ambacho unakifanya kabla ya kwenda kwenye show?
Huwa namuombaga tu Mungu hicho tu.
Aha. Kuna msanii mmoja hivi naye anakuja, yani sasa hivi naweza nikasema ni star mkubwa sasa hivi. Anashinda na mastar, posti zake pia namna gani, the way mambo anavyoyapangilia, ni star, anaitwa Meja Kunta. Wewe unazungumzaje au anakupa changamoto gani kwa sababu wote anafanya style ambayo wewe unaifanya?
Sijai kumsikia wadogo.
Hujawahi kumsikia Meja Kunta, that's true.
Serious.
Lakini unasikia zile skendo za mtu kama huyo
Sasa mtu mwenyewe sijai kumsikia, ndasikiaje skendo zake sasa?
kwenye magazeti, hujawahi kumsikia au hata Instagram? Aliimba nyimbo ya aliimba na Lava Lava, nyimbo inaitwa Wanga.
Ah, kile kitoto hapo sawa. Sasa uje ungenielewesha hivyo. Anajitahidi, anakuja kidogo, anajitahidi.
Je, sio kama anakuharibia kwa sababu anapita njia ambayo wewe unapita?
Aniharibie mimi tena? Nakwambia msiba wangu, yani mimi watalia watu wengi sana kwa sababu yani mimi ninapotoa nyimbo basi hujui hata wao ndo wanapata njia ya kutoa nyimbo. Ndio mimi maadui zangu nakuta wananipenda sana, sema basi tu muda mwingine maneno tu mtaani hivyo. Unajua mimi naendesha maisha ya watu mzee. Yani hizo nyimbo wanazotoa wao zinaiti. Yani hiyo ni vitu vya kwangu mimi. Yani bila mimi wasingefanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi naendesha familia zao bila kujua.
Yeah, okay. Kuna nataka uchague saa 4 usiku siku ya Jumapili, wewe umepewa jukumu la kutokea katika show moja.
Ndio.
Kuna show ya Manifongo na kuna show ya Mzee wa Bwaksi. Zote zinafanyika muda mmoja, na wewe unataka utokee pale kama surprise. Wewe ungeenda kwenye show ya nani?
Mimi naangaliaga maslahi mzee. Siangalii unani, siangalii unani. Mimi naangaliaga maslahi tu.
Aha. Kwa hiyo hapo let's say Manifongo akizidi kidogo unaweza ukaenda kwake.
Nafanya mimi naangalia maslahi yangu. Mimi hata uniambie nina show na wewe au hata uniambie vipi, mimi naangalia maslahi. Sababu nikisema tunarudi tena nyuma, nikisema nimwangalie mtu, mimi mpaka leo star Singeli sijamuona. Kwa hiyo kama kuna mtu anamuona Manifongo ni star wake ni yeye. Kama kuna mtu, sababu wewe utamuona Fongo, kuna mtu ataniona mimi, nani atamuona? Yaani bado sijamuona mimi star Singeli. Lakini leo ukaja ukaniuza mfano, sio tena huu ni mfano hai. Mimi ni Team Kiba. Lakini nampenda sana Diamond kwa sababu yule ni fighter. Afu ifike kipindi mchukie mtu afu una mida kubali basi. Hata kinafiki ile bwana, huyu mtu hivyo yani. Yeah. Kwa mimi naangalia maslahi yako wapi. Nikiona maslahi yangu ni haya, fresh nafanya, kwa sababu nikisema niende kwa Bwax, haya Fongo atasemaje? Ah, mdogo wangu hivi. Nikisema niende kwa Fongo, Bwax ataanza, kwa hiyo mimi sitaki iko kitu. Bwana poa, tumefika mezani hapo poa. Hiki si ndo cha kwangu. Poa, tufanye kazi.
Aha. Tumepiga story sana na Muddymsanii za kutosha. Hapa nataka nipige story na mshikaji kule mwisho. Brother, nimeongea mengi na Muddymsanii hapa na nataka uniambie wewe unamfahamu vipi na yote aliongea hapa kuna ukweli ndani yake?
Ya yote aliongea hapa na ukweli ndani yake. Muddymsanii mimi ni mshikaji pia, licha ya ushikaji pia ni meneja wake ambaye tunafanya harakati zake za muziki.
Aha. Wewe kama meneja unasaidia vipi kupush muziki wake?
Anasaidia kwa mengi. Unaona msanii anatoa video nzuri, anavaa anapendeza, maisha yake yanaenda kama hivyo yani.
Aha. Vitu gani ambavyo unamshauri Kabla ya kuingia studio kwenda kufanya mziki na kabla ya kuingia kwenye show.
Vitu ambavyo namshauri, yani kikubwa kumtanguliza Mungu mbele. Hilo ndio muhimu. Kwa sababu bila Mungu hatuwezi tukafanya chochote kile.
Na je, mnapoenda kushoot video ni washikaji au wale ma video vixen wa design gani au wakileta tabia gani au hauwezi kushoot naye video?
Utoto tu. Utoto. Si unajua sometimes unajua kuna wengine unakuta demu unaenda kushuti anaanza kuleta masuala ya mapenzi. Ashamwona Muddymsanii tena ile, si unajua tena anatoka katika njia ya kazi, anakuja katika masuala ya mapenzi. Sasa vitu kama vile sometimes vinakuwa vinafelisha kazi. Sisi tupo kwa ajili ya kazi, mtu analeta masuala ya mapenzi, mtu kama yule unakuwa unafanyaje? Unampangusa. Kama mmoja ataendelea naye atajua wenyewe huko juu kwa juu. Lakini tena huwezi kufanya naye kazi mtu kama yule.
Kitu gani ambacho Muddymsanii unamshauri yeye kama msanii mkubwa na ana style yake pia ya uimbaji? Na sasa hivi kuna watu wengi ambao wanafanya aina hiyo ya mziki ambao anaofanya yeye na style hiyo hiyo ambayo yeye ameiswitch. Vitu gani ambavyo unamshauri?
Au ubunifu tu. Ubunifu, kazi nzuri, mambo yanaenda kwa sababu alianza ameanza, tunanajua anajua. Mimi naamini Muddymsanii anajua, afu ana vitu vikubwa sana na amewafanya mpaka wengine ambao tunaona sasa hivi wanatamba, yote kwa ajili ya kwake yeye.
Muddymsanii, narudi tena kwako kwa mara nyingine. Muddymsanii, nafahamu kuna nyimbo nishawahi kuisikia ulifanya na Meja Kunta, Hello, ile Hello remix. Lakini baada ya kuchimba sana kufuatilia historia ya Hello, baada ya Hello kutoka, ilitoka kama demo, alafu ikaja ikatoka yenyewe official. Wewe ulipotaji kuifanya remix ya ile nyimbo, Meja alikataa kufanya na wewe. Alikataa kufanya na wewe remix. Lakini wewe ukaenda kwa Nguto, ukaenda kuchukua nyimbo ukafanya remix. Hebu nielezee hapo ilikuwaje?
Kwani mimi nimeshawahi kufanya kazi kwa Nguto hata siku moja, labda uliwahi kusikia?
Kuna kazi pia ilitoka kwa Nguto, ndio hiyo hiyo Hello.
Sawa, kuna nyimbo nimefanya tena, mimi nimeitwa studio, nimeenda nimefanya. Kuna dogo niliimba naye, sijui anaitwa nani. Kwa hiyo mimi nimefika pale nikaambiwa bwana dogo kaimba hivi. Sasa kwa uwezo wangu na ile mistari ilikuwa ni tofauti. Tulimuita yule dogo sijui anaitwa nani sijui. Kumuita pale mimi binafsi nikaandika, sawa. Bwana hizi toa hizi toa, mimi nikaandika nikaambia poa, utaimba hivi utaimba hivi, na mimi nikaimba nilichojisikia kuimba nikaimba. Walipanga project iwe na mtu mkubwa mmoja. Kwa hiyo baada mimi kufanya tukawa tunamsikizia sijui mshikaji gani, kwa sababu kazi ile alianza kuandika huyo dogo na mimi dogo simfahamu. Kwa hiyo dogo mimi baada ya kuitwa pale nimeitwa na producer. Producer aliniambia kwa sababu ile dogo kwa uwezo wake na kuimba na mimi ningemleta tu mambo mengi. Sasa unajua ukitaka sana umpate msanii kwa njia rahisi wewe mtumie tu producer. Kwa mimi nilifanya kwa heshima ya yule producer. Na sikufanya hiyo kazi eti ndo Aro remix sijui Aro nini. Nyimbo mimi nilifanya kama kufanya na niliandika, na nyimbo ilikuwa haitwi Alo. Jina la Alo mimi ndo nilitoa, na nyimbo kuandika niliandika mimi. Ni kama kumpush tu yule dogo. Kwa sasa mtu akiniambia eti sijui mlifanya hivi ikaja sijui ikatokea remix, sio zaidi.
Je, anakupigia simu?
Mimi dogo mazoea naye sina, ila producer ndo alinishirikisha hiyo kazi, na hiyo kazi ilifanyika kwa Side mtu hatari, sio Nguto. Ndio maana nikakwambia mimi nishawahi kufanya kazi kwa Nguto, sijawahi hiyo kitu.
Aha. Lakini kuna mipango kufanya naye kazi dogo, kurudi tena kufanya naye kazi au?
Sasa hivi kwa kweli kwa waimba singeli mimi sidhani kama nitakuja, labda nitafanya collaboration na muimba singeli tena, sijui. Kwa sababu mziki haubadiliki. Sasa tunataka mziki uende mbele mzee. Hatuwezi tena kufanya, afu siwezi kufanya na mtu ambaye nimempita. Mimi hapa nilipo bado kuna mtu anatamani yeye awe kama Mudi, lakini mimi bado hapa nilipo sitaki, kwa sababu unaona si size yangu. Kwa nataka nipige hatua zaidi. Kwa sababu muda nitakofanya nimsaidie tena mtu nyuma ya kwangu yanakuwa hayaendi. Si kwa ubaya, lakini tunataka tuhamishe mziki. Nataka niwe star, superstar wa singeli. Nataka niwe hivi. Ndio maana sitaki tena kuwa karibu nao.
Aha. Wewe nataka uniambie kitu gani unakumbuka kutoka kwa Wakala?
Aliniambia vitu vingi sana mdogo wangu. Kwanza alikuwa hakuna mshikaji ambaye alikuwa anapambana zaidi. Kwanza alikuwa ni mdogo, lakini alikuwa hachoki kunipa moyo, kitu ambacho mimi nachohisi labda siwezi kufanya, lakini ananiambia blaza, hiki tunafanya, mbona huu sijali. Yaani alikuwa ni umri wake, afu na watu wangu ambao karibu nilikuwa niko nao na yeye, lakini dogo alikuwa ananionyesha moyo zaidi.
Watu tumemisi sana ladha kutoka kwako Muddymsanii. Hebu nipe ladha kidogo.
Nikisema nilie nitamlilia nani mama, au nicheke? Kwa sasa hali si njema, nami mwenzake nilipigana, niligombana kwa ajili yake mama, tena sikuwa na la kufanya, yote sababu nilimpenda sana. Hivyo mzee.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki wako?
Kitu kikubwa nataka niwaambie kwamba nawapenda sana, afu kikubwa ni support yao, kwa sababu bila ya wao siwezi kuwa mimi, bila ya wao siwezi kufikisha malengo, bila wao kunifuatilia mimi, yani inakuwa sawa sawa na hakuna. Kwa kitu kikubwa wachukulie kwamba mafanikio ya Muddymsanii ni wao.
Asante sana kwa time yako. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado, fanya kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video yako. Pembeni ya neno subscribe kuna alama ya kengele. Kwa kubonyeza ile alama ya kengele, pale utakuwa umeswitch on notification. Hapo utakuwa na sisi kila muda, kila sana, kila wakati pale ambapo tuna upload video zetu, wewe unakuwa kwanza kuzipata. Asante sana.